Lakini sasa turudi kwenye majanga ya moto ambayo yanasababishwa na matumizi ya jiko la gesi. Ndio imeshatokea sasa, baada ya kuwa tumeongea haya, imeshatokea mlipuko.
Sahihi kabisa.
Ni vitu gani ambavyo mtu anatakiwa kuvifanya baada ya kuwa imetokea mlipuko?
Kwenye kulipuka gesi hatoki mtu, yaani nyinyi mliokuwa kwenye hilo eneo, kwa sababu mko within kwenye hiyo gesi imesambaa. Gesi ikilipuka mtaungua wote, na ni kitendo cha sekunde, yani ni 0 second, kwamba ukiwasha kote ye pap pap imelipuka, hamna ujanja, huwezi kukimbia.
Ehe, kwamba hakuna ujanja.
Kwa hiyo hili ni muhimu sana watu wakaelewa. Naweza kusema mtu hapa ndize kai imewaka tu mimi kidogo nika escape nikakimbia. Hauwezi kukimbia kama gesi imesambaa ndani. Kwamba gesi imesambaa ndani, hakikisha unafuata hizi hatua ambazo tumezieleza.
Sasa kwa mfano gesi imesambaa, imeanza kuvujia jikoni. Sawa, mlipuko umetokea jikoni, alafu labda mlango wa kutokea ni uko jikoni. Hawa ambao wako ndani huku ni kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya?
Sawa. Kama gesi ilivuja nyingi ikaenda mpaka sebleni, yani imetoka jikoni ikasambaa mpaka sebleni, ikilipuka maanake inalipuka kwa wakati mmoja mpaka huko sebleni. Lakini moto ukiwaka, ikatokea ni moto umewaka, tuashumu moto umewaka, yani tutengeneze hivyo. Nyinyi ambao mpo sebleni na mlango wa kutokea huko jikoni. Sasa hapa narudi kule kule na nimesha kuongea hata hapa. Watu ndio kuzingatia ile milango ya dharura na madirisha ya dharura ambao watu wengi hawazingatii.
Ambayo hatuna wengi wetu.
Sasa kama jikoni ndio pa kutokea na nyinyi mpo sebleni, si mnaenda na sebleni ndio maana mlango wa kutokea wengine ule sebleni huwa hautumikagi. Ndio watu wazingatie sasa.